Leo nimeona ngoja nikupe simulizi ambayo huenda ikakuacha midomo wazi. Sikiliza sasa, kuna watu wanauliza kuwa hawajawahi kuona Barcelona Cup, PSG Cup au Liverpool Cup kwa ajili ya kujiandaa na Champions League. Wanahoji hivi ni utopolo. Sasa na wajibu utopolo, hoja inajibiwa kwa hoja. Kama huna hoja kaa kimya, wewe hoja ndiyo watakaojibiwa. Sasa wanaohoji hivi wana haki ya kuhoji kwa sababu mpira hawaufuatilii kiundani. Sasa chukueni hii ninapoenda kukuletea makala hii iliyokuwa nzuri. Kabla ya chani kuanza, kulikuwa na chani pre-treatment imefanyika Kameruni. Kuna timu zilienda kushiriki kwa ajili ya kujiandaa na chani. Timu shiriki ni Morocco, Guinea, Kameruni, Zambia, Mali na Congo Brazzaville zilishiriki mashindano kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya chani. Kuna kombe liliitwa Rakuten Cup, kila mwaka linafanyika Asia. Timu zinashiriki na timu ambazo zinajiandaa kufungua msimu mpya wa ligi. Barcelona wanashiriki na karibu kila mwaka Chelsea, Arsenal, PSG, Bayern, Atletico Madrid, RB Leipzig, Man U na timu nyingine kutoka mabara mengine zinashiriki. Kwa nini zinashiriki kombe hili? Kwanza, kombe huwa linafanyika wakati wa pre-season. Je, unatamani kufahamu lengo? Lengo kubwa likiwa timu zinazoshiriki hii kuwa zinajiandaa na mashindano ya Champions League na Premier League. Hiyo ndiyo lengo kuu. Lakini ukiachana na kombe la Rakuten yako makombe mengine ambayo huwa yanafanyika kipindi cha pre-season kwa ajili ya kuandaa timu kwenye mashindano. Mara nyingi makombe haya yanaandaliwa China, Dubai, Qatar na baadhi ya nchi za Asia. Lakini lengo ni lile lile la Simba Sport Club kwa ajili ya kuandaa kwenye Champions League. Lakini kwa hapa Tanzania wengi huwa wanaizibeza Simba inapoanzisha vitu, lakini mwisho wake na wao huja kuiga. Mfano, Simba timu ya kwanza Tanzania kuvaa jezi, wakaja wakaiga. Lakini pia Simba timu ya kwanza kuanzisha tamasha la Simba Day, Yanga kabeza, lakini wakaja wakaiga. Wao wakaita tamasha la wiki ya mwananchi, Azam nao wakaiga. Sasa linakuja swala jingine ambayo hii ndiyo Simba ya Tanzania, wanatamani kuwa kama Simba lakini inashindikana, wanaishia kuponda mafanikio ya Simba. Kwa mara ya kwanza Simba wamepeleka msanii kwenye tamasha la Simba Day, Yanga nao wakaiga akapeleka msanii, Azam nao hawakuwa nyuma wakapeleka msanii. Kila msanii hapa Tanzania anatamani kuwa kama Diamond Platnumz, lakini wanashindikana, wanaishia kuponda mafanikio ya Simba. Show au Simba is tick tick tick. Sasa wewe unaishangaa Simba kuanzisha Simba Cup, una uhakika kwa sababu ufuatilii mpira wa dunia. Ndio maana hata timu za Bongo huwa zinasubiri Simba waanzishe kitu na wao ndio waige. Yes, Simba is biggest team in Tanzania, also is next level.